Nitakuja swali langu moja kwa moja kwako wewe Wakili George Kithi kwamba nafikiri mwanasheria mkuu katika kesi ya kupinga matokeo ya urais mwaka 2013 aliomba kuweza kuwa rafiki wa koti.
Naam.
Tumeweza kumwona ameingia hapa na baadhi ya wasaidizi wake. Je, kuna uwezekano kwamba safari hii pia akaweza kuwa rafiki wa koti
Naam, maombi yatafanywa, lakini uamuzi aidha kama atakuwa rafiki wa koti ama hatokuwa utafanywa na koti. Mahakama yenyewe itafanya uamuzi huo. Lakini labda mawakili na hususan katika mahakama tunatumia sana kesi zilizopita ikawa ni mifano ya kesi ya sasa. Kwa lugha ya kikazi ama kitaaluma tukaita the precedents. Sasa huwa kama kuna ule wakati ambapo aliruhusiwa na maadili, maombi ni yale yale kwa sasa, kuna uwezekano ama kuna urahisi zaidi kwa sababu la ile itikadi iliyopo. Waswahili wakasema kawaida ni kama sheria. Kwa hivyo, kwa sababu imekuwa yamkini kawaida kwamba akifanya maombi hayo anakubalika kwa sababu ya mikakati ya katiba vile ilivyo na labda kazi ambayo anatakikana aifanye katika mazingara haya ya kesi, kuna uwezekano mkubwa sana kwamba atakubaliwa. Lakini kumbuka kwamba ipo tetesi kwamba yeye anafanyia kazi serikali. Serikali iliyopo sasa mamlakani ikawa ni serikali ya mmoja ama inaongozwa na mmoja wa wale ambao wanakanusha kesi hii na walioshtakiwa pia. Kwa hivyo hiyo itakuwa ni tetesi ambayo kidogo nadhani italeta pingamizi ama atapingwa, kwa sababu rafiki wa koti akaitwa amicus kwa lugha pia ya kikazi, ni mtu ambaye akija akifanya kazi, wafanya kazi kwa kusaidia koti, haegemei upande wowote.
upande wowote?
Naam.
Na upande, turudi sasa katika hichi kikao, maanake hichi kikao cha matayarisho ndicho ambacho kinaangalia pia nani anaomba kuweza kuwa rafiki wa koti na nani ambaye ameomba kuweza kujumuishwa. Maanake wapo tuliozungumzia jana mimi na kwamba wameweza kujumuishwa, lakini kufikia leo ni kwamba vikao vinapokuwa vinaendelea, mwananchi ana imani kwamba huenda akatangaziwa muda wowote kwamba labda huyu na huyu na huyu, na nikimzungumzia mgombea wa urais Michael Wainaina, nikimzungumzia Daktari Ekuru Aukot, na pia kuna tetesi kwamba kile chama cha wanasheria nchini pia wametaka kuweza kujumuishwa katika hii kesi na chama cha Jubilee na halikadhalika. Maamuzi haya hasa anaweza kufanyika saa ngapi ili Mkenya kuweza kujua kwamba katika hii kesi sio tu mgombea wa urais wa NASA na labda mgombea wa urais yule aliyeshtakiwa kule wa Jubilee, lakini hata hawa wameweza kujumuishwa katika hii kesi.
Naam, ufahamu ni kwamba maombi haya kwanza yanawekwa katika nakala. Kwa hivyo ni maombi ambayo lazima yaandikwe, yawekwe katika nakala, yapelekwe kotini baada ya kufailiwa ama kuwekwa kulipia yale maombi na kuyapatia wale wahusika. Tarehe ya kusikizwa ambao ni leo huwa inapewa. Na baada ya maombi hayo huwa unasikizwa tetesi zako ni nini na ni kwa nini, ama umuhimu wako kulingana na mikakati ya sheria ama kanuni zilizopo. Sasa wale tuseme wote wanataka kujumuishwa, ni kuhusishwa katika hii kesi. Aidha kwamba mambo watakayoyatimiza yatakuwa ni tofauti kidogo. Kwanza kuna yule ambaye akiwa yeye anahusishwa kama mwenza wa wale ambao wako pale kotini, aidha yeye atakuwa na maombi yake maalum. Alafu yule ambaye atakuwa rafiki wa koti atakuwa anasaidia koti, kwa hivyo atakuwa upande wa koti, tuseme upande wa mahakama. Naam, lazima asikizwe wale wanaowapinga, kwa sababu kuna wale watawapinga wengine kwamba hawafai kuwa katika hii kesi. Kwa mfano, nimesikia tetesi kwamba upande wa NASA hautataka mkuu wa sheria kuhusishwa katika hii kesi kwa sababu atapendelea upande wa serikali, na yeye pia atakuwa na tetesi zake na maombi yake. Kwa hivyo yale malumbano ndio yatasikizwa. Baada ya watu kusikizwa, sasa koti itabidi ipeane uamuzi. Mara nyingine uamuzi unakuwa rahisi wa moja kwa moja kuambia wewe hufai, kwa sababu kuna wale moja kwa moja hawafai kuhusika katika hii kesi, labda hadhi yao ama vile wanavyojisimamisha katika jamii haiambatani na mikakati iliyowekwa.
Naam.
Na wale ambao ni lazima kwa sababu kuna tetesi upande wote, wao koti itabidi ikae alafu itapeana ni wakati gani.
Lakini sio maamuzi sio kwamba tunatarajia usiku wa leo, maamuzi
No. Wengine labda ni rahisi. Kuna wale ambao watakatazwa moja kwa moja na wale ambao labda tetesi zao zitasikizwa, alafu tutapewa tarehe ya uamuzi huo.
moja kwa moja kwa leo tutaweza kupewa tarehe.
Naam.
Nafikiri hapa kuna kibarua ambacho kinamkodolea macho Jaji Mkuu David Maraga na naibu wake Philomena Mwilu, na pia vile vile kina Jackton Ojwang, Smokin Wanjala, Mohamed Ibrahim, Isaac Lenaola na Bijoki Ndung'u. Na hichi kitendawili ni cha idadi ya mawakili ambao wataruhusiwa pale ndani kuweza kuiendesha hii kesi, kwa sababu unakumbuka katika kesi kama hii mwaka 2015 palikuwa na hoja kwamba mawakili walikuwa wengi ndani ya mahakama, mpaka wengine wakasema kwamba labda walishindwa kupata muda bora wa kuweza kuwasilisha mashtaka yao, na wengine pia vile vile kupata muda wa kujitetea vizuri. Hii huwa inaamuliwaje? Ni inaamuliwa katika kikao cha matayarisho ama ni kila upande unaamua idadi ya mawakili utakaowaleta? Maanake kitendawili nakumbuka kilizungumziwa sana katika kesi hapo mwaka 2013.
Naam, ni swali zuri, lakini itikadi ya kotini ni kwamba mkiwa jopo la mawakili aidha zaidi ya mmoja, hamwezi nyote kuruhusiwa kuongea kwa sababu ni lazima kuwa kuna mipangilio na mikakati. Kwa hivyo huwa nyinyi wenyewe kwanza mtakaa muamue, mchague kiongozi wenu, tukamuita leading counsel. Yule kiongozi ndiye atachukua wadhifa wa kuchukua mambo muhimu kwa kueleza. Huwa mnamchagua aidha kwa sababu ya umri wake katika utendakazi, wale tunaita senior counsels, hao ndio watu tunawapa kipaumbele sana. Sisi wengine ambao tuko nyuma huwa tunawasaidia, labda kama kuna kitu hajakieleza na amekisahau, tunampa kakaratasi ama tunamwambia kumdokezea, lakini huwa ni msaada tunampatia. Na pili, kama tunaona kwamba mazungumzo mbele ya koti yatakuwa marefu sana, labda tunagawanya. Kuna wale ambao wanamfuata chini yake, wale pia wanachukua zoezi hilo la kuweza kuongea, lakini wanachukua mambo mengine bila kurudia vile ambavyo wameongea. Kwa hivyo mpango huu unaweza kuwa labda na mawakili watatu wanne ambao wataongea, aidha kama yeye mmoja anaona tunaona kwamba atatosha, yeye pia ataendelea na kuongea. Lakini kuna wakati mwingine kuna ile kila mtu kutaka kuonekana kuongea kwa sababu labda ni jambo ambalo linafanyika mara moja kwa miaka 5. Sasa lile ndo likafanya wakati uliopita, kesi iliyopita tukaona kwamba mawakili wengi sana walikuwa wanahusika, lakini kwa sasa tunaona kwamba kuna mipangilio maalum, lakini koti pia ina nguvu za kusitisha jambo kama hilo, kusema labda mtu mmoja ama wawili peke yake ndio watakaoongea. Kwa hivyo nadhani pia katika jopo hili jambo hilo litashughulikiwa vilivyo.
Na maanake ni mojawapo ya swala ambalo lazima liweze kuangaliwa ukizingatia muda uliopo na sheria zilizopo, ni kwamba kwa sasa hivi ukizingatia ile siku ambayo NASA waliweza kuleta ama mawakili wa mgombea wa urais wa NASA Raila Odinga waliweza kuwasilisha maombi yao rasmi, sasa ni kwamba kivyo vyote vile haturuhusiwi kuweza kupata tarehe moja kuhakikisha kwamba tumeweza kupata tayari suluhu na uamuzi wa mahakama hii na taratibu zinazoendelea. Na ukiangalia kila na wanaotaka kuweza kujumuishwa, inamaanisha kwamba wahusika watakuwa wengi kuliko vile ambavyo watu walitarajia wakati kesi ama wakati mmoja alitangaza kwamba anakuja mahakamani. Hii nayo inampa changamoto zipi jaji mkuu kiasi cha kwamba lazima aweze kutoa haki kwa kila anayetaka kuweza kuhusishwa, ile hali muda walionao ni mchache? Nakumbuka wakati nyuma tunasema kwamba labda muda uliwanyima wale waliokuwa wameshindwa kuona kwamba ushahidi wao haukuangaliwa kikamilifu kwa 100%, na tayari uliona kwamba wameleta ushahidi wa kutosha na waliongeza wengine pia vile vile kufikia hapo juzi.
Naam, nadhani muhimu na lazima tutambue ya kwamba kesi ni ya watu wawili, pande mbili tu, wale walioshtaki, wale walioshtakiwa. Iwapo uamuzi wa mahakama utagusia mtu yoyote, yani kwa mfano waseme kwamba uchaguzi huu lazima urudiwe, naam, ni nani mwingine ambaye yuko kule nje na uamuzi huo utamhitilafiana na haki zake, aidha kwa sababu ya aina ama mazingira yaliyopo, na mtu huyo hakuwa amesikizwa. Ni jukumu la mtu huyo kuja kotini ama kuja kwa mahakama kufanya maombi ya yeye kutaka kusikizwa. Aidha kama hakufanya maombi kusikizwa, bado kesi itaendelea. Kumbuka kwamba ukifanya maombi kusikizwa, wewe si mshtaki badala, wewe si mshtakiwa badala. Wewe umekuja kutafuta haki yako ilindwe, ili mradi kwamba kama uamuzi unafanywa ujulikane kwamba wewe labda utakudhuru kwa aina moja ama nyingine. Ndio sababu ya kwamba watu kama hao wanaruhusiwa, lakini si mtu yoyote yule anayefikiri kesi hii inamkera anaruhusiwa katika kesi hii.
Naam.
Aidha kwamba kama ungetaka ungeshtaki, lakini kwa sababu wewe hujashtaki na wewe si mshtakiwa, na kwamba wewe labda hujafanya maombi yoyote ama ushafanya maombi lakini una umbali na kesi yenyewe, basi ikawa kwamba huwezi kuchukuliwa kwa ukaribu na kuruhusiwa kwa katika hii kesi.
Naam.
Kwa hivyo tuseme haki ambazo zinaangaliwa kwa kina zitakuwa za aliyeshtaki na aliyeshtakiwa kwanza.
Naam, kwa mtu yeyote ambaye anataka kuweza kupinga matokeo ya kura ama za uchaguzi wa mwaka 2017 tarehe 8 mwezi wa 8, ni kwamba lazima uwe na kiwango cha hela fulani katika akaunti yako ndio baadaye uje uwasilishe ombi lako kama mimi nataka kuweza kumshtaki mtu fulani kwa kitu fulani. Je, wale ambao wanataka kuweza kujumuisha, maana tuliona kwamba mawakili wale wa upande wa Raila Odinga walikuja wakaonesha hundi ile ya cheki yao kwamba tayari tumeweza kuweka kiwango fulani. Hawa wanataka kuweza kujumuishwa, wao pia wanatakana kuweza kupitia kisheria, maanake wanasheria, ama wao wako hapa tu kusubiri kunufaika na kama maamuzi yao yataegemea upande wao peke yake
Swali zuri, swali zuri. Aliyeshtaki analipa aina fulani ya pesa, ikawa kwamba ni pesa ambazo zina wakimu wale watu ambao amewashtaki, ili kwamba wakati ameshindwa kesi gharama iweze kuwafidia. Yule anayeshtakiwa pia kuna pesa ambazo hulipa. Yule ambaye anaungana na kesi kwa sababu haki zake labda hazitahifadhiwa kama hatasikizwa, yeye huwa halipi kwa sasa. Yule ambaye anakuja anaja kotini kuungana na kesi kwa sababu ni rafiki wa koti, pia halipi lolote kwa sasa. Kwa hivyo ni kusema kwamba kuna wale ambao wako pale lakini wanaweza kurukia juu kwa juu na kunufaika bila kugharamika.
bila kugharamika.
Lakini pia ukumbuke kwamba kama kuna maombi watafanya mwishowe wanaweza kugharamika.
Naam.
Kumbuka kwamba gharama hizi si kwa sababu eti hujaambiwa kutoka mwanzo ugharamike, huwezi kugharamika mwishowe. Unaweza pia kuambiwa ulipe fidia, aidha pesa kama ushaziweka mbele ya koti ama hujaziweka, bado unaweza kushurutishwa. Zipo njia za kushurutisha kwamba uweze kulipa gharama.
Naweza kulipa gharama. Tunajua wazi kwamba katika siku ya leo kulikuwa kuna muda wa makataa kwamba kufikia saa 4 asubuhi kwa kuna muda umeweza kuwekwa kwamba ili kuweza kufahamisha mtazamaji una muda ule uliowekwa saa 4 kwa ni kuhakikisha kwamba nini kimefanyika kwa wale wahusika wa hii kesi ambayo inasubiri kuweza kusikizwa labda Mungu akishajalia kuanzia siku ya Jumatatu.
Naam.
Naam.
Makataa yaliyowekwa ni kwa sababu watu wote wanaoshtaki, wanaotaka kuweka stakabadhi, wanataka kufanya maombi yoyote yale, ilikuwa sharti mpaka leo mwendo wa saa 4 hivi wawe washatimiza kuleta makaratasi yao ama kufaili makaratasi yao yote. Hawa watakuwa wahusika, jopo la kwanza kabisa la wahusika. Alafu baada ya hapo ikawa kwamba kuna wale watakaokatazwa kusikizwa, hao sasa watajitoa. Sasa watu watakuwa washapungua wale washiriki. Alafu baada ya hapo sasa kutakuwa na mpangilio wa atakayeanza nani, atakayejibu nani, atakayeongea mwisho pia nani. Na umuhimu wa mpangilio ni kwa sababu kuna wale ambao watakuja kuhusika katika kesi, watakaokuja kuleta maombi yao, walioleta maombi yao, yani washirikishwe. Sasa wao lazima stakabadhi zao ziangaliwe, aidha wako upande gani. Kwa mfano Bwana Ekuru Aukot kama ataruhusiwa, nikidhani kwamba atakubaliwa, je, yeye anataka kwamba mashtaka yaliyopo ama uchaguzi uliotangazwa kwamba Uhuru Kenyatta ndiye aliyekuwa mshindi ufutiliwe mbali ama usifutiliwe mbali. Sasa hapo itabidi kuwa na tathmini, je, ako upande wa walioshtaki, ako upande wa walioshtakiwa. Akiongea ataongea baada ya labda watu wa NASA washaongea, alafu yeye aongee, kwa sababu wakati wa kujibu itabidi Bwana Uhuru Kenyatta na IEBC wajibu kwa pamoja. Aidha kama upande wa Uhuru Kenyatta atachukuliwa kama yeye wapinga mashtaka haya, kwa hivyo utaona kwamba ataletwa upande wa wale walioshtakiwa, ili mradi kwamba wakati anajibu ajibu moja kwa moja pamoja na kitita cha majibu ama jumla ya majibu ambayo yatakuwa upande wa wale walioshtakiwa.
Kwa hiyo unasema kwamba ikija katika masuala ya muda, nani wa kuweza kuongea kwa dakika ngapi? Maana unajua kuna muda pia unatengwa kwamba nyinyi mlioshtaki mtapewa muda fulani kujieleza hivi na walioshtakiwa muda fulani kuweza kujieleza hivi.
Naam.
Haya ni maafikiano ambayo yataafikiwa leo ama yashaafikiwa tayari wakati tunakwenda hewani kwa sasa hivi?
Hao ni maafikiano ambayo yanafikiwa pamoja na mahakimu. Kwa hivyo utaulizwa, kwa mfano, wataka muda gani, na utasema labda masaa 5 ama siku moja. Wakati huo ukitengwa, huruhusi kupitisha wakati huo. Lakini aidha pia ukisema wakati mrefu, na tathmini ya koti ni kwamba si wakati ambao lazima upewe. Kwa mfano, ikionekana kwamba maongezi yako inaweza kushurutishwa chini ya wakati fulani, utapewa wakati huo. Kwa hivyo koti ina ruhusa ya kukupa wakati. Kwa hivyo labda mkipewa tuseme siku moja nzima kwa upande wa NASA kwa mfano, nyinyi wenyewe mna jukumu kwa hivyo ya kujigawanya, kama mko mawakili 4, 5, mtajipanga nani atachukua muda gani na mwingine achukue muda gani, ili mradi kwamba muweze kujishurutisha ndani ya wakati huo, muweze kuwa mmeongea ipasavyo maneno yote husika ama maombi yenu yote ambayo mtakuwa mmewakilisha.
Namna kama unatizama runinga yako, nafikiri unaweza kuona picha tu ambazo ni ndani ya mahakama ya juu. Si tuko nje hapa ukumbini, lakini kule ndani hivi sasa ni baadhi tu ya mawakili wa pande tofauti tofauti ambao wameweza kufika pale. Nafikiri kwamba unaweza kuona wakili mkongwe zaidi ambaye amekuwepo pia vile vile katika kesi ya mwaka 2013 Ngatia, ambaye bila shaka atakuwa anawakilisha upande ule wa Rais Uhuru Muigai Kenyatta, na pia vile vile yuko mkuu wa sheria ambaye Githu Muigai, ambaye katika kesi ya mwaka 2013 aliomba na ombi lake likakubaliwa akawa rafiki wa koti, na hivi sasa kama alivyozungumza hapa wakili George Kithi ni kwamba huenda ombi hilo bado lipo na tutasubiri kuweza kuangalia endapo mahakama itaweza kuangalia. Ndio baadhi tu ya masuala ambayo yanaendelea pale ndani. Nakumbuka kwamba waendesha mashtaka pia vile vile wapo kuhakikisha kwamba wale ambao wameweza kuwasilisha maombi yao ya kutaka kuweza kujumuishwa katika hii kesi pia watakuwa wanasikilizwa, na unajua wazi kwamba kwa mujibu wa sheria ni kwamba huenda wengine wakaondolewa mapema katika kinyang'anyiro hicho kutaka kuweza kujumuishwa, labda wengine wale ambao wana uzito kwa nini wametaka kuweza kujumuishwa wakasubiri mpaka dakika ya mwisho kuweza kujumuishwa. Tayari mwanasheria mkuu nafikiri ashakula magwanda yake ya kazi, ishara tosha kwamba kama alivyo kugusia tu hapo awali wakili George Kithi kwamba hapa bila shaka atakuwa anaomba ama anatoa ombi lile la kwamba ajumuishwe kama rafiki wa koti. Wapo baadhi ya mawakili, miongoni mwao ni mbunge ambaye wanajumuisha upande ule wa Raila Amolo Odinga ambaye ndiye alikuwa mgombea wa urais wa NASA, ambaye amepinga, alikuwa kwanza kuweza kupinga matokeo ya urais ambao wako pale ndani. Nafikiri kwamba hivi sasa ni juhudi ambazo zinaonyesha kwamba muda wowote kuanzia sasa huenda kile kikao cha matayarisho kikawa kinaendelea tena, na yale ambayo yanajadiliwa pale ndani ni masuala ya nani ataweza kujumuishwa, ni masuala ya muda utakaotumiwa pia vile vile wa kuweza kujibu na kuweza kujieleza, na pia vile vile nani atakuwa kwanza kuzungumza, nani wa pili kuweza kuzungumza, alafu baadaye kufikia Jumatatu wa Kenya watakuwa wanajua ni timu ipi ambayo itakuwa inalumbana pale ndani mahakamani kuweza kutafuta haki. Hizo ndio baadhi ya picha za wanasheria tofauti tofauti, huku kitandawili kile cha kwamba palikuwa kuna idadi ya mawakili wengi mwaka 2013, wakili George Kithi akisema kwamba labda huenda mahakama kwa hivi sasa kwa muda ulionao ikajaribu kuweza kuhakikisha kwamba idadi inakuwa chache mno, ndio kila upande upate kujitetea kadri ya uwezo wao. Baadaye tutakuwa tunakupeleka moja kwa moja kuweza kujua nini kinachoendelea pale ndani, lakini ukiangalia tu msuko wa taswira iliyo pale mahakamani inanikumbusha hoja fulani ya jinsi ambavyo haya maamuzi hufanywa. Kumbuka mwaka palikuwa na malumbano mengi na tesi kwamba hapa kuna jamii fulani, hapa kuna kabila fulani, hapa kuna kabila fulani, ambao ni moja ya changamoto ambayo kwa kweli inawakodolea macho lile jopo la watu 7 ambalo linaongozwa na Jaji Mkuu David Maraga. Ni utaratibu upi wa mwisho ambao unaamua kwa zile kura ambazo zinaweza kutolewa? Ni uamuzi wa pamoja kwa majaji yao, na kama ni kila mtu peke yake, je, tueleze heshima ile ya uamuzi wa inaheshimiwa nani pale ndani?
Kuna aina tofauti tofauti za kupeana matokeo ambao ni kusoma yale maamuzi ya koti. Tofauti hii inategemea na itikadi ya koti yenyewe, lakini pili, aidha majopo la mahakimu wanaweza kukaa chini na kukubaliana vile watakavyofanya kazi. Ya kwanza ni kwamba Baada ya kusikiza kesi, mnaweza kuchukua mmoja wenu akafanya ile zoezi la kwanza ambao ni kutathmini mambo yaliyojiri kotini, tukaita summary, na zile tunaweza ita facts. Kwa sababu gani? Atakayeongea atakuwa na mashtaka yake na ushahidi wake, na mwingine pia ataongea na ushahidi wake. Kwa hivyo ile ratiba ni lazima kwanza iwekwe. Kwa hivyo ni lazima ama ni jukumu la mahakimu kwanza kuandika yale yote, alafu pia wakae chini, alafu kutakuwa na labda kuongea, kujaribu kujadiliana, sheria sema hivi, ni wakubadilishana mawazo.
Kubadilishana mawazo. Naam.
Alafu tatu, labda katika kubadilishana mawazo hayo, wengine watasema mimi nachukua mrengo huu, wengine wanachukua mrengo huu. Baada ya hapo sasa kila mtu ataandika uamuzi wake, ikawa kwamba kila mtu yoelewa kesi ilivyotoka na hakuna ambaye labda amekosa lolote. Kwa hivyo mara kwanza lazima wakubali utendakazi wao utakuwa vipi. Mara pili pia kama kuna mgawanyiko ama labda kila mtu anaelewa kivyake, kila mtu anaweza ruhusiwa kuandika uamuzi kivyake. Lakini katika kusoma, wakati wa kusoma kuna ile kura. Kura ile ni kama wengi wamekubali upande fulani, ndo uamuzi unaenda upande huo. Ndo sababu katika jopo la mahakimu mara nyingi unapata kwamba nambari zao si sawia. Kwa mfano huwezi kupata watu mahakimu wawili katika kesi, watatu, kwa sababu aidha kama wanatofautiana na uamuzi wao, wawili wanaweza kupeana uamuzi, aidha pia wawe watano, aidha pia wawe saba. Kwa hivyo ile una urahisi zaidi wa kufanya kwamba uamuzi uweze kulalia upande mmoja kwa sababu labda ya maoni na uamuzi wa kila mmoja wao akisema aidha uamuzi wako umeenda upande fulani ama umeenda upande fulani, ndio ile katika sheria tukaita kwamba ni kura.
Ni kura kuone kwamba baada ya kuweza utaweza kuangalia upande gani ambao umeweza kupata idadi kubwa. Kama ni wanaoshtakiwa ndio watu wanaona kwamba kweli walikuwa wameweza kudhulumiwa, ndio baadaye maamuzi yanaweza kutolewa.
Naam.
Na nafikiri ni utaratibu ambao tunaweza kupewa na wakili George Kithi kuhusiana na nini ambacho kinaendelea, maanake ni baadhi ya tetesi ambazo zimekuwepo wakati wa nyuma kwamba inakuwaje mpaka mwisho wa kwisha watu wakaamua kwamba kweli kesi inasimama hivi. Umeweza kusikia kwamba mwanzo ni tathmini ya kila hakimu kuweza kuifanya na kuweza kusikiliza kesi kwa umakini, alafu baadaye wanachangizana mawazo na kama anajieleza jinsi alivyoelewa, alafu mwisho wa kwisha kila mtu anasimama na upande ambao yeye anaamini kwamba ndio haki inasimama, alafu baadaye Mkenya anapata maamuzi kuhusiana na hayo, na hayo ndio atakuwa anaendelea wakati kesi itakuwa inaanza kusikilizwa hapa ndani. Kuna mengi atakuwa anajiri baada ya muda usiokuwa mrefu. Kumbuka kwa hivi sasa kesi haijaanza kusikilizwa, maanake Mkenya anaona kwamba tayari kesi imeanza. La hasha, hichi ni kikao cha matayarisho cha kusikilizwa kwa kesi, lakini kesi yenyewe bado. Kesi inaanza kusikilizwa rasmi Mungu akishajalia siku ya Jumatatu, lakini matayarisho haya yatatoa mwelekeo ni nani na nani atakaweza kujumuishwa katika kesi hiyo pindi itakapoanza kusikilizwa. Je, ni yupi? Wale usiandike na mate, maanake wino upo hapa hapa katika maamuzi mwaka 2017. Mengi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Naam, karibu tena katika sehemu yetu ya pili ya maamuzi mwaka 2017, tukiwa katika nje ya mahakama ya juu ambapo kuna mengi yanaendelea hapo ndani katika matayarisho ya kuweza kusikilizwa kwa kesi ya kupinga matokeo ya urais ya tarehe 8 mwezi wa 8 ambapo mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati aliweza kumtangaza Uhuru Muigai Kenyatta kama mshindi wa uchaguzi wa urais, na muda mchache baadaye upande ule ambao unawakilisha mawakili wa Raila Amolo Odinga ambaye alikuwa ni mgombea urais kwa upande wa NASA na mwenzake mgombea mwenza Kalonzo Musyoka waliweza kusema kwamba watakuja hapa katika mahakama ya juu ili kuweza kutafuta haki baada ya kwamba walikuwa wamesema kwamba watakuja mahakamani. Hivyo basi macho yote yanaangalia hapa, haki itasimama kwa upande upi? Ndio baadhi ya masuala ambayo yanaweza kuzungumziwa. Kuna mengi ya kuweza kuyazungumza na mwanasheria ambaye niko naye hapa ambaye ni wakili George Kithi. Umeweza kuona picha hapo awali kwamba ndani ya mahakama ya juu ameweza kufika tayari mwanasheria mkuu, kumeweza kufika mawakili pia vile vile wa upande ule wa rais na upande wa Raila Amolo Odinga na pia vile vile upande wa wale ambao wanaomba kuweza kujumuishwa. Lakini kwanza kabisa nataka tuweze kwenda kwa Leila Mohamed atueleze mengi, alafu nitakupa picha za mawakili ambao miongoni mwao ni kina Ngatia, kina Pio Lumumba na pia vile vile kina James Orengo, miongoni mwa mawakili wengine, kuonesha wazi kwamba tayari mkoko unaanza kualika maua. Lakini kwanza kwako Leila Mohamed.
Rashid, muda unavyozidi kuyoyoma, saa 1 kamili kuweza kutimia, baadhi ya mawakili wameshaweza kufika hapa. Nimemwona James Orengo kutoka mrengo wa NASA, Ahmed Nasir Abdullahi ambaye anawakilisha upande wa serikali vilevile yuko hapa akiandamana na Kithure Kindiki pamoja na mawakili wengi. Nimemwona TJ Kajwang ambaye pia ni mmojawapo ya mawakili, lakini vilevile ni mbunge kutoka kwa mrengo wa NASA, na pia baadhi ya mawakili wameweza kufika hapa katika mahakama ya juu hapa. Ukitizama vizuri unaangazia kwamba hali ya usalama imeweza kuwa shwari hapa, Wakenya wakitakiwa kupitia upande wa pale upande wa City Hall, ambapo hapo ndio mwisho kwa raia wa kawaida kuweza kufika hapa. Upande huu mwingine maafisa wa usalama wameweza kukita kambi kuhakikisha kwamba hakuna hali yoyote ambayo itaweza kufanya usalama uharibike kwa njia yoyote kufanyika, bali upande wa ODM umesisitiza kwamba wataweza kufika hapa wakati wowote kuhakikisha kwamba wanaandaa maombi, ila tunaweza kupata taarifa kwamba idara ya polisi imeweza kukataza shughuli hiyo isiendelee. Kwa hivyo tunatarajia kuona kutakuwa na kitu gani baadaye katika siku hii inavyoendelea, siku hii ikiwa ni muhimu. Tunatarajia tu kuwaona majaji wakuu wakiweza kufika hapa na kesi hiyo muhimu kuweza kuanza. Wakenya kama kawaida huwa wamekusanyika hapa katika mikusanyiko ya watu kadhaa, lakini siku ya leo hakuna shughuli kama hizo zozote. Baadhi ya biashara pia kwenye barabara hii ya City Hall zimeweza kuathirika. Kuna baadhi ya mikahawa ambayo kawaida inatarajia kwamba itapata wateja, lakini kwa sababu kuna baadhi ya barabara ambazo zimeweza kufungwa hii leo hawatapata wateja wa aina yoyote. Polisi kuanzia sasa wanawaambia Wakenya kutopita katika utepe huu wa manjano kuhusiana na swala wa uzito wa kesi ambayo inaendelea kwa sasa. Shughuli hii muhimu kwa taifa hili, kama nilivyosema hapo awali, inaangaziwa tu sio hapa humu nchini, bali mataifa ya Afrika, Afrika Mashariki na vilevile dunia nzima, kuona kwamba ni uamuzi upi utakaotolewa baada ya siku kadhaa ambapo kesi hii itaweza kusikizwa na uamuzi kutolewa na majaji 7 wa mahakama kuu, hii ikiwa ni maamuzi ya upande wa NASA kuenda kulalamikia mahakama kutokana na matokeo ambayo wanahisi kwamba haikuwapendeza, na wakitaja kwamba ni vikaranga vya kompyuta, shughuli ambayo huenda ikachukua muda wa wiki hii moja, ikizingatiwa kwa Septemba mosi inatarajiwa kwamba uamuzi utaweza kuwa umetolewa. Tujue ni maamuzi yapi ambayo Wakenya wanatarajia. Lakini Rashid Abdalla, kwa sasa shughuli hapa pametulia sana, sio hali ambayo huwa ni kawaida hapa, ukizingatia kwamba barabara kadha zimefungwa na zitaendelea kufungwa kwa muda ambao kesi hii utakuwa unasikizwa, Wakenya wakiambiwa, wakihimizwa kutumia barabara zingine wasiweze kuhitilafiana na shughuli inaendelea, na vile vile kutokamatwa na maafisa wa usalama. Rashid.
Naam, shukran sana Leila, baada ya kuweza kutueleza kinachoendelea ndani ya mahakama Ya juu. Nafikiri kwamba ni matayarisho. Kumbuka hapo awali palikuwa pia vile vile na kikao cha matayarisho cha kusikilizwa kwa kesi ya kupinga matokeo ya urais, na hivi sasa mawakili wale ambao hawakuwepo wakati ule wa mapema wameweza kufika. Tumeweza kuona mawakili kama vile kina James Orengo ameweza kufika, David Ngatia alikuwepo hapo awali bado yupo, Abdullahi Nasiri pia alikuwepo pale awali bado yupo, yupo mwanasheria mkuu Githu Muigai miongoni mwa wengine, na ni kwamba muda wowote shughuli ikianza ya kuweza kusikiza yale maombi ambayo yameweza kuwasilishwa na wale ambao wangependa kuweza kujumuishwa na wale ambao wameweza kuomba kuwa marafiki wa koti na utaratibu mwingine wowote ambao utakuwa unajitokeza pale ndani, basi tutakuwa tunakupeleka moja kwa moja kule ndani ambako Leila Mohamed ambaye yupo ili tuweze kujua mbivu na mbichi kuhusiana na hilo. Kwa sasa hivi nafikiri kuna swala ambalo limekuwa likizungumziwa sana, na nafikiri kwamba kisheria ni muhimu tuweze kulifafanua vyema zaidi, ni kwamba tupo na rais ambaye yuko madarakani kwa hivi sasa, na rais yule yule ni mmoja wa wale ambao wameweza kushtakiwa kwa sababu ya matokeo ameweza kutolewa na tume ya IEBC. Je, nchi inakuwaje ile siku ya kwanza kesi ikianza kusikilizwa? Anakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya ama anakuwa rais mteule mpaka maamuzi yanapokuwa anatolewa?
Naam, Bwana Uhuru Kenyatta anashikilia nafasi mbili kwa sasa. Yeye ni amiri jeshi mkuu, rais wa nchi hii na pia ni rais mteule, kwa sababu katika uchaguzi aligombania muhula wa pili na akateuliwa na shirika la IEBC kwamba yeye ndo rais mteule. Kwa hivyo ako kwa hii kesi kwa sababu yeye bado ni rais na yeye bado ataka katika muhula wa pili aendelee kwa rais. Kwa hivyo mtawalia kwa atakayeshika hatamu ya muhula ujao, yeye ataendelea kuwa rais kwa sababu hakuna nafasi itakayoachwa ambao nchi hii haitakuwa na rais. Kwa hivyo kwa sasa tuseme yeye ndo rais, na pia akiapishwa ataendelea kuwa rais. Kama hataapishwa yule ataendelea kuwa rais mpaka yule mwingine achukue hatamu. Kumbuka kwamba kuna ule wakati ambapo mmoja anachukua kiapo cha kuwa rais. Sasa pale ndo tamati ya kazi ya urais kwa hatamu hii.
Kwa ni kwamba hakuna mwanya uliopo wote kwa hivi sasa.
Hakuna mwanya utakaoachwa ambao hakutakuwa na amiri jeshi mkuu wa nchi hii.
Na mtuje katika swala ambalo liliweza kujitokeza katika kikao cha mwaka 2013 kwamba ilikuwa ni vigumu sana kuweza kudhibiti kuweka misingi katika lugha ambayo, kumbuka baadhi ya mawakili ambao wako pale ndani ni wanasiasa, na hao wengine ambao sio wanasiasa bado wanawakilisha wanasiasa. Palikuwa na changamoto ya kuweza kuweka mpaka lugha ile ya wanasiasa ndani na lugha ya wanasheria ndani mahakamani. Lilijitokeza hilo wakili.
Naam, nakumbuka.
Je, nani anapaswa kuweza kuhakikisha kwamba halifanyiki tena? Maana kwa kiasi fulani ima labda pengine litakuwa linapoteza muda ama litakuwa linakiuka na utaratibu wa kuendesha kesi hii katika mahakama ya juu.
Iwapo utaenda mbele za mahakama kama wakili, kuna mafunzo ambayo lazima ushapata, na hatima yake ni kwamba lazima ufuate itikadi fulani na kanuni. Semi zako ziwe za heshima, semi zako ni maneno ambayo unayachagua yakiwa yameruhusiwa katika taaluma hiyo. Kumbuka kwamba ukikosa kufuata itikadi hiyo ni makosa na unaweza kushtakiwa na shirika ama taasisi inahusika na heshima na tabia za mawakili. Kwa hivyo kwanza lugha yenyewe ni lugha ambayo imekubalika, yani ya heshima na ya taaluma. Na pili ni kwamba ukiwa mwanasiasa, labda kofia la wanasiasa unaliwacha nje, ukiingia katika tajriba na labda kazi ya wakili, unafanya hiyo kwa mikakati iliyowekwa, sheria zilizowekwa. Ndio sababu tukasema ya kwamba kama wewe ni wakili utafanya kazi kama wakili, ukitoka nje utapiga siasa. Kwa hivyo tukumbuke kwamba kama ni wakili na umesema kwamba kura zimeibiwa kwa mfano, ama uchaguzi umehujumiwa, utasema semi tofauti ukiwa na umati wa watu, kwa sababu wale wakawa kwamba ni wafuasi na ni wakati wa siasa. Semi zile ni tofauti. Ukiingia ndani ya bunge, sorry, ukiingia ndani ya mahakama, bunge hawajaingia.
Ingia ndani ya mahakama.
Ukiingia ndani ya mahakama ikawa kwamba sasa wewe semi zako pia ni za kiwakili, kwa sababu unaongea mbele ya mahakama.
No.
Na ukikejeli pia, kumbuka unaweza kufungwa ndani ya mahakama kwa sababu labda umetumia semi na lugha ambayo haikubaliki. Ndio sababu utaona kwamba semi zitakuwa na mpangilio fulani na mikakati fulani na kanuni fulani, na heshima na mipaka itakuwapo na itaonekana.
Itaweza kuonekana. Tuje sasa katika utaratibu wa hii kesi, maanake kuna wengi ambao wameweza kuiona jinsi ilivyokuwa.
Na labda watu wanatarajia kwamba kutakuwa na utofauti fulani kwa sababu ya muda uliopo na wale watu ambao wanataka kuhusishwa, na hatujui kama mahakama itaweza kuwajumuisha. Nini kinafanyika kuanzia Jumatatu
Naam, sasa ikifika Jumatatu labda jambo ambalo tunataka kuliona ambao labda tunatarajia kuliona ni kwamba wale wahusika watakuwa wameweza kuthibitishwa. Yaani kuna ambao tunawajua kwa sasa, tuna hakika watahusika ni wale walioshtaki, wale walioshtakiwa. Kuna wale mazingara ambao kuna watu wamefanya maombi hapa na pale, mashirika hapa na pale. Wale ikifika Jumatatu tutakuwa tushajua ni nani wahusika. Baada ya hapo, aidha pia tutajua wale wanahusika watashirikishwa kiupande wa kushtaki, watashirikishwa kwa upande wa walioshtakiwa. Kwa hivyo semi zao zitakuwa na utofauti kidogo. Baada ya hapo, labda tofauti ambayo tutakuwa nayo tena ni kwamba wakipewa muda wa kusema ni nani atachukua muda fulani ama ataongea kwa upande fulani. Sasa mtawalia ni kwamba ndio kesi itakayoanza. Tukianza kesi, watakaoanza ni akina nani, watachukua muda gani? Naam.
na kuweza kuchukua muda gani? Na kuna hoja ambayo imeweza kuzungumziwa na tayari tumeweza kuona mahakama imeweza kutoa tahadhari kwa Wakenya wote. Na kumbuka kwamba wakati kesi inaanza kusikilizwa, ndio pale ambapo kila Mkenya huwa mwepesi wa kuweza kuchambua kwa jinsi ambavyo mambo yameweza kuzungumziwa pale mahakamani. Kuna uhuru wa kutoa maoni na kuna wale ambao wanataka kuweza kusema kwamba kufikia leo mimi naona kwamba hii kesi iko hivi na hivi na hivi na hivi. Hili ni swala ambalo kwa kweli limeweza kuonekana miaka ya nyuma kwamba linahitilafiana na jinsi ambavyo, lakini mwananchi naye anakuambia kwamba ana uhuru wake wa kuweza kueleza jinsi ambavyo yeye ameweza kusikiza mawakili pale ndani wa mshtakiwa na anayeshtaki, na anazungumza ima katika mitandao ya kijamii jinsi ambavyo anavyoweza kuchukulia.
Naam. Naam, Waswahili ndo wakasema kwamba usiandike na mate na wino upo, kwamba semi za wananchi zinaruhusiwa katika katiba kwa sababu uhuru huo upo, lakini una mipaka. Hakuna uhuru ambao hauna mipaka. Ikawa kwamba wakati unaongea katika semi hizi uongee kwa mipaka iliyowekwa, na lazima mwananchi ajue mipaka hiyo ni gani. Mipaka hiyo ikawa ni kwamba kama wewe wataka kuongea kuhusu kesi hii, uongee kwa utaratibu wa kuheshimu kwamba uamuzi ama aidha kwamba kejeli zilizopo zitasemwa na wahusika, yani mawakili, na mashtaka yataendeshwa na mawakili, na pia uamuzi utafanywa na koti. Kwa hivyo mahakama yenyewe ndio itapeana uamuzi. Wewe huwezi sema kwamba, kwa mfano tukisikia wananchi wanasiasa wakisema tunataka mahakimu wasome uamuzi wao, kila mtu asome atakavyo, ama kila wafanye uamuzi wao kwa mipango fulani, ikawa kwamba ni kejeli ya mahakama na hairuhusiwi. Kwa hivyo mtu anafanya makosa ikiwa yeye atapita mipaka iliyowekwa katika sheria kuzungumzia kuhusu kesi hii. Kwa hivyo huruhusiwi kukejeli uhuru wa mahakama. Uhuru wako uwepo, lakini ule wa mahakama, kwa sababu ule uhuru wa mahakama ni uhuru wa kushikilia kila mtu na ni mtawalia wa kila mtu pale.
Naam. Na mtakuja tuweze kuzungumza mengi zaidi na wakili George Kithi akituambia kwamba kweli kuanzia leo na kuendelea kwa Mkenya yote lazima mtu uweze kuwa makini sana unapokuwa unajieleza. Una uhuru wa kuweza kuzungumza kuhusu mwelekeo wa jinsi unavyofikiria hii kesi itakavyoelekea, lakini kumbuka huru una mipaka, na mwisho wa kwisha mwamuzi mkuu ni jopo la majaji 7 ambao wataweza kuamua hii kesi itakuwa inaelekea upande gani. Mengi tutaweza kuyazungumza baada ya muda usiokuwa mrefu. Kwa hapo ulipo, salia papo hapo.